Ya leo naomba nitangaze yafuatayo. Kwanza, tumejiridhisha na kuwabaini vinara wa uuzaji waliotufikisha hapa, waliouza ardhi. Hapa tumeweza kuhakiki hizi karatasi walizouza. Tumehakiki kwa leo watu 108. Watu 108 kwa ushahidi wa hizi document wamezitengeneza, wameuza ardhi isiyo ya kwao. Watu waliouziwa 108 na fedha walizozipokea kwa mauziano haya, hati moja moja, wamekusanya shilingi milioni 179 na laki 5 na 10. Milioni zimechukuliwa kwenu milioni 179. Yaani mwenye ardhi hajaingiza hata senti 5. Wajanja wako hapa wameshaweka mfukoni milioni 179. Halafu watupeleke kwenye meza ya mazungumzo, wao wakiwa salama na familia zao wanakula hela. Haiwezekani. Sasa hapa nilikuwa napitia orodha ya wajumbe. Nimepitia, sitaki kumhukumu mtu, nimeenda kwa ushahidi wa kila hati iliyouzwa nijue mjumbe namba 1 mpaka mjumbe namba 10 ametajwa mara ngapi. Kwa hiyo hapa naanza na Charles Nyonyo, yuko wapi? Kakimbia eh? Kamanda, chukua jina lake Charles Nyonyo. Julius Lawa yuko wapi?
Andikeni hayo.
Julius Lawa
Maarufu Mnyalu.
Maarufu Mnyalu amekimbia eh? Atafutwe. Mwita Samson. Mwita alikuwepo asubuhi pale, atafutwe. Caleb Mwita yuko wapi? Kakimbia. Charles Wambura. Yusufu Jumanne Abdalla. Sagire Mwita Marwa yuko wapi? Hayupo eh? Daniel Magogo eh? Yuko wapi? Yuko jela eh? Ndio yule ana miaka 30. Haya. Charles Nyonyo. Julius Lawa. Hamudu Katabalo.
Tajia na mwingine yeyote ambaye anajua, kama atatutajia na mwingine yeyote kama anajua.
Eh? Haya, sasa pamoja na utetezi mzuri aliyofanya mwenyekiti wenu wa serikali za mtaa, lakini mambo haya hayafanyiki bila ridhaa yake. Yeye atatusaidia, tutaondoka naye leo, na amenihakikishia hawa anawajua watapatikana wote. We mwenyekiti, kamanda huyu mwenyekiti.
Njoo mwenyekiti,
Hao wengine wote majina yako hapa, Lazima watafutwe.
Kamanda.
Kamanda wa polisi TAKUKURU, na hapa hizi dokumenti zote muzifanyie kazi. Hawa wana kesi ya jinai.
Ita gari lako liende pale.
Jambo la pili,
Mwambie dereva wako apite pale.
kuanzia leo hivi ninavyoongea, kwa kuwa nimefika mimi mwenyewe mkuu wa mkoa na nimeanza kuchukua hatua, ni marufuku kuendeleza ujenzi mpaka tutakapofikia mwisho wa shauri hili. La tatu, ni marufuku kuanzia leo mtu kuuziwa eneo katika eneo hili, msiuziwe. Kwa hiyo leo tunaanza na hawa watuhumiwa, tuwakamate wote, wana kesi ya kujibu, wamechukua hela za watu. Wakati huo tukishawapata wote na tunajua watapatikana, tutakaa na mzee Martini na baadhi ya wanakamati ili kuangalia namna bora tunaweza tukamaliza mgogoro huu, lakini hawa ni halali yetu kwa leo. Na nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba uvamizi wowote ni kesi ya jinai kama kesi zingine, na hiyo haina huruma ya kwamba mimi nimevamia. Kuna siku tutakutanishwa na serikali na yule tuliyomvamia ili tuweze kumalizana. Hapana,